Wacha nikupe updates ama nikupe taarifa mpya kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, na ni kuhusiana na mchakato ama mpango mzima wa mabadiliko ambao klabu ya soka ya Yanga wameuanza tayari rasmi. Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga amenukuliwa na pia amenukuliwa Robert Kabea ambaye ni mkurugenzi wa biashara na masoko kutokea Yanga, pamoja na Haji Mfikirwa ambaye huyu ni mkurugenzi wa fedha pamoja na utawala ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na mengine mengi ambayo nitakufahamisha hapo utafahamu. Karibu sana tuweze kufahamishana. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Instagram yangu pamoja na Twitter, unifuate kwa maana ya kunifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva. Hiyo ni sehemu sahihi pia ya mimi na wewe tunaweza kuweza kuzungumza hapo na kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu, na ushauri pia inaruhusiwa, ila ni kwa masuala ya binafsi, kwa maana ya masuala private, unaruhusiwa kuweza kunicheki hapo. Haya, twende kwenye taarifa ambayo ninayo ni kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya club ya soka ya Yanga ambayo tayari walishakwisha kuanza mchakato huo, ama mchakato umekwisha kuanza rasmi toka Yanga walivyoweza kuingia makubaliano na club walivyoingia makubaliano na La Liga kwa ajili ya kuweza kuanzisha mfumo huo kuanza kuendeshwa rasmi. Sasa makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia bwana Fredrick Mwakalebela, ambaye amenukuliwa na kusema kwamba mchakato unakwenda vizuri, hadi sasa tumeshafanya vikao vinne na watu wa La Liga pamoja na Sevilla, hivyo mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo tumepanga na makubaliano ambayo tumeweza kuweza kuyaweka kati yetu sisi pamoja na La Liga tukishirikiana na Sevilla. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, wapenzi wa Yanga, kaeni mkao wa kula wa kuweza kuishuhudia timu yetu ikiingia katika mfumo huo mpya wa uendeshaji. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, kama ambavyo nimeweza kuweza kufahamisha. Lakini kwa upande wa Robert Kabea ambaye yeye ni mkurugenzi wa biashara na masoko ndani ya Yanga, anasema kwamba mikutano tunayoifanya ina manufaa makubwa kwa kitengo cha biashara na masoko. Uzoefu wa La Liga unatuongoza kuweza kufungua njia mpya za mapato. Kwa hiyo mwisho wa kumnukuu Robert Kabea ambaye nimekuambia huyu ni mkurugenzi wa biashara na masoko. Kwa hiyo yeye akiwa ni mtu ambaye yuko kwenye kitengo cha masoko, tayari ameona jinsi gani ambavyo wataweza kuweza kunufaika ama kuweza kupata biashara na kuweza kunufaika kibiashara, ikiwemo pamoja na kuweza kufungua njia mpya kwa ajili ya kuweza kutengeneza mapato ama kwa ajili ya kuweza kupata mapato mengi zaidi ukilinganisha na kile ambacho walikuwa wanakipata awali ama kile ambacho walikuwa wanakipata mwanzoni. Kwa hiyo wao kuingia mkataba na La Liga, anasema ni kitu kikubwa sana kwao, hasa kwa upande wa masoko. Hivyo ndivyo ambavyo amenukuliwa. Sasa wakati Robert yeye akizungumzia kuhusiana na masuala ya masoko, na unafahamu kwenye masoko ndiko ambako fedha inatengenezwa, yani fedha zinaweza kuweza kupatikana kupitia masoko ambayo wanayafanya na ikiwemo promotion pengine ya vitu ambavyo vitakuja wakivifanya huko, basi klabu inaweza kuweza kuvuna fedha nyingi zaidi au kuweza kutengeneza fedha nyingi zaidi, ambako kwa upande wa mkurugenzi wa fedha pamoja na utawala Haji Mfikirwa, yeye anasema kwamba tunajifunza mambo mengi, ikiwemo uboreshaji wa njia za utawala, na hasa kwenye yanayohusu fedha na wanachama wetu. Eneo la wanachama, wapenzi na mashabiki ni muhimu sana. Hii ni timu ya wananchi, na amenukuliwa na yeye akizungumza kuhusiana na hilo kwenye masuala mazima ya utawala, na anaimani kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho wanajifunza sasa hivi, na ni kitu kikubwa sana ambacho watakipata kupitia mkataba ambao waliweza kuweza kusaini na La Liga, lakini pia wana imani kubwa wataboresha pia masuala mazima ya utawala, kwa sababu wanafahamu La Liga inasimamia ama ni kampuni kubwa ambayo inafanya mambo makubwa na imefanya kazi na vilabu tofauti tofauti vyenye sifa tofauti tofauti, vinavyomilikiwa na mtu, vinavyomilikiwa na makampuni, vinavyomilikiwa na taasisi, vyote wenyewe La Liga wameshakwisha kuweza kufanya navyo kazi. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa sana kwenye hilo. Kwa hiyo Yanga wao kupata nafasi hiyo kwao ni faida kubwa sana, kwa mujibu wa Haji Mfikirwa ambaye ni mkurugenzi wa fedha pamoja na masuala mazima ya utawala ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo imani ni kubwa sana kwa La Liga na kile ambacho wanakifanya ama kile ambacho kitafanyika Yanga pamoja na La Liga, na mambo kama ambavyo inazungumzwa kwamba yamekwenda vizuri ama yanakwenda vizuri. Lakini Engineer Hersi Said anasema kwamba mchakato umeshaanza katika hatua za awali, na wenzetu wa hawa La Liga wameanza na hatua ya kuweza kukusanya taarifa. Maswali yao mengi sasa ni kuja kwetu, yamekuwa yanaegemea katika taarifa ambazo klabu yetu inazo. Kwa mfano, wanataka kujua utaratibu mzima wa uongozi, lakini pia jinsi mfumo wa uongozi ulivyo kabla klabu ilikuwa ikiongozwaje, na kama kuna bodi, kamati ya utendaji, pia kama kuna bodi ya wadhamini, na cheo cha juu cha mwenyekiti au mtendaji mkuu wa au katibu mkuu wa idara zingine zilizopo chini ya Yanga zipo ngapi? Ni Hersi Said ambaye pia amenukuliwa kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mchakato tayari umeanza na sasa hivi wapo katika hatua ya ukusanyaji sasa wa taarifa ili kuendelea mbele zaidi. Na pia Hersi akasema kwamba mengine walitaka kujua klabu ina uwanja kama upo, pia ukoje, lakini utaratibu wa kuuza tiketi, ukusanyaji wa mapato yake pia hilo lipo vipi, lakini bahati mbaya bodi ya ligi ndiyo husimamia hilo, sio klabu. Lakini pia wametaka kujua mapato ya viwanjani yanapewa usimamizi wa aina gani. Kwa kweli yapo mengi ambayo wameyataka, na kwa msisitizo wetu ni kwamba tutawapa taarifa sahihi ili tuweze kupata tiba kwa kuvuna elimu kutoka kwa hawa wenzetu. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa kwa hizi hatua za awali mambo kwa jinsi ambavyo yanajipambanua. Umesikia kuhusiana na masuala mazima ya mapato, jinsi ambavyo wanakusanya, lakini pia kampuni inataka kujua kama timu ina uwanja, timu ina viongozi, top ni nani, na masuala kama hayo. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo huenda yakafanyika ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa hatua hizi za awali ambazo tayari zimeshaanza ama kwa mchakato huu ambao Yanga wanaenda kuanza kuufanya na huenda wakaenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi. Na umemsikia pia mwenyekiti, makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela kama ambavyo nimemnukuu na kusema kwamba tayari wao pia wamekaa vikao vinne. Kwa hiyo mambo ni super ama mambo mazuri yanakuja. Mashabiki, wapenzi, wanachama wa Yanga waendelee kukaa mkao wa kula kwa kuweza kupokea timu hiyo ikiingia katika mfumo mpya kabisa wa kisasa. Pengine ikawa ni timu ya kuigwa kama ambavyo Yanga wanataraji iwe hivyo, kwamba wengine waje kujifunza na kuja kuchukua maujuzi hapo na kwenda kupeleka kwenye timu zao. Tusubirie tuweze kuona. Hizi ni taarifa mpya na ni taarifa njema ambazo nimekuwa nazo, nikaona pia niweze kuzileta kwako ama niziwasilishe kwako ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa hizi siku kadhaa hivi nafikiri kwa sababu pia ya ubize wa michezo ambayo ilikuwa ikiendelea, ikiwa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo pia ilikuwa ikiendelea, kidogo hakukuwa na nafasi na muda wa kuweza kuzungumza kuhusiana na taarifa hizi mpya juu ya mchakato mzima ama ni wapi ambapo wapo sasa hivi klabu ya Yanga kuhusiana na mpango mzima wa mabadiliko. Kwa hiyo na imani kubwa pia umeweza kuweza kufahamu. Asante kwa muda wako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mimi na wewe tukutane tena baadaye ama kuna jambo lingine.
Wape salamu.